Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari ya asubuhi ya leo. Mimi ni wenu Kolomboka, kama vile mnavyosikia mnavyoona. Namshukuru Mungu sababu gripe iko nende napona, kikozi nayo kwenda naisha, na hapa kabisa tunamtukuza Mungu sababu tunaona nguvu iko inakuya kabisa. Nashukuru kwa wote ambao wanaendelea kunisikia, wanaendelea kuwa pamoja nami kabisa. Nasema asante kwenu kwa wote ambao wanakuwa katika nchi mbalimbali za Ulaya na za hapa kwetu Afrika. Ni mzuri sana kabisa kukumbuka kwamba Afrika ni kwetu na kwabo mtu ni kwabo mtu, hawezi ukasahabu kwenu hata mambo ikuwe namna gani, ndugu yangu, hmm? Unapokuwa kule Washington, unapokuwa kule Australia, unapokuwa Namibia, unapokuwa mahali pote ulipo, nakwambia kama kwenu ni kwenu, kwenu ni kwenu. Ah, kweli kabisa, si ni vile ndugu? Aha. Na sisi kwetu ni kwetu, Kongo ni yetu, hatutaiacha. Yani ndio mama Kongo aliyetuzaa sote na alituzaa kwa uchungu mkali ambao kabisa ni uchungu wa vita, lakini tulizaliwa tukakuwa tukakomala miaka 30 sasa, vita iko Mkongo na mama Kongo anaendelea kuteseka akizaa kwa uchungu sana. Kwa kweli watoto wamekomaa kwa uchungu, kwa hasira. Na hawa ni wanani? Hawa ni wazalendo ambao wamevaa magunia ya uchungu ya kwamba wamezaliwa katika hali ya ukimbizi, vita, matatizo ndani ya pori, hakuna hata wa kuwaangalia. Na wale ambao waliitwa kwamba ni viongozi wa nchi, nao wakulaji wa mali bure, hakuna hata kitu kimoja ambacho wanachokiangalia, yaani wa responsable wa mama yetu ambao waliosema ya kwamba wao wanamchunga vizuri, kumbe wanamharibisha. Sasa huyu ni nani? Huyu ni Joseph Kabila ambaye amemharibisha mama yetu Kongo na kumchanga na wengine wa bwana wasiofaa. Na hapa kabisa inakuwa kama vile mama yetu ameangamia. Mama yetu Kongo amekuwa kama vile mwenye kuachiwa kabisa. Yaani alipopoteza mwanaume banayemuita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, alikamatiwa na mume mwengine banayemuita Mzee Laurent Desire Kabila. Huyu tulizani kwamba atamshika mama yetu vizuri, lakini wapi, mama yetu aliendelea kuteseka. Na walipojua kwamba huyu anakuya na decision ya kumshika mama yetu vizuri na kumpatia valere yake na kumuuzia kikwembe, walimuua. Baada tena mama aliolewa na mtoto wa huyu mzee Laurent Desire Kabila, na hapa aliolewa na Joseph Kabila Kabange. Joseph Kabila Kabange akasema, mama, nitakuchunga mzuri sababu ulikuwa bibi ya baba yangu. Lakini wapi, akuweza. Akaanza kumuujisha, akamuujisha kabisa kwa bei ya nyanya ama bei ndogo sana, lakini akasema watoto wote ambao umezaa watahangaika, lakini mimi nitakuwa wa mzuri, nitakuwa nikila. Yaani huyu alikuja kuonekana kwamba ni mtoto wa jirani, si mtoto wa mama Kongo, maana hana huruma kwa watoto wa mama Kongo. Na Kongo alihuzunika sana, mama Kongo alihuzunika kabisa kuona watu wote ambao iko wanapendana nao na wote ambao wanamdanganya kwamba watamtia ndani ya nyumba. Mama Kongo akasema, nahuzunika, miaka 30 niko nahangaika na babwana difera, lakini hawa bwana hakuna hata mmoja mwenye ameniona. Mama Kongo alihuzunika sana, na hata leo anaendelea kuhuzunika.
Joseph Kabila Kabange akaanza kumtafutia wanaume wa pembeni, na hawa ni wanani? Ni Museveni pamoja na Paul Kagame. Walianza kabisa kumuingilia katika saa za usiku, wanaanza kumuviole, wanaanza kumfanyia mabaya, na Joseph Kabila kupokea franga ya yale yote mabaya wanayomfanyizia mama Kongo. Kongo alibaki kimya, lakini akakamata mtoto wake, watoto wake akawatia kama kifaranga ndani ya ubavu yake, akasema, watoto wangu nitapigwa kumgongo, lakini nyinyi mtaishi. Na hapa sasa au watoto wametoka sasa, wamekomaa, wameitwa wazalendo. Oh, wazalendo, watoto wa mama Kongo sasa wanaanza kujitetea. Ni hapa Yakutumba alilamka na kusema ya kwamba mimi sitaikala tena niangalie mama akiendelea kuteseka. Miaka 30 iko napigwa fimbo, miaka 30 iko natemewa kwenye kinywa, miaka 30 hana la kusema mbele ya watu. Mama yangu nitamtafutia heshima. Ni hapa kabisa alienda kukala kwenye Plaine de la Ruzizi na kuanza kumpiga adui vizuri sana. Kongo ni yetu, Kongo haitaenda fasi. Nakwambia ya kwamba Yakutumba kwa siku ya jana alituma majeshi yake katika mtaa wa Mwenga na Walungu, na hapa kabisa majeshi yetu ya Kotumba wazalendo walifanya raj, walimpiga adui ambaye alikuwa isha deborde. Yani wakati walimpiga Walungu alienda katika milima mizito sana huko ng'ambo ya Kalenge na wakaanza kushukia Kiluguthu, na hapa walipoanza kushukia Kiluguthu walikutanana na vifaa vya vikosi vya wazalendo na walipigwa kabisa, na hivi ninakwambia kama wa saba kati yao wote wamefariki na vifaa vya vita vimetwaliwa. Yani hapa Kilungutu hapa walipigwa kabisa na wazalendo, watoto wa mama Kongo. Acha nikwambie kama Kongo ni yetu, Kongo haitaenda fasi. Wandugu wapendwa, tuendelee kupenda nchi yetu, maana hatuna nchi mbili, tuna nchi moja tu ambaye inaitwa Kongo. Tuna nchi hii moja ambayo inatusaidia, tuna nchi hii moja tu ambayo inakuwa pamoja nasi katika yote. Sasa acha nikwambie tu ya kwamba katika utafuti mkubwa ambao tunayofanya, tunakutana kama kuna majeshi ambao wanataka kujichanga pamoja na wazalendo. Wao watatoka Bukavu wanakuja kujiunga na wazalendo kama raia, na hapa kumbe wanakuja kuwa wasia wa M23 ndani ya wazalendo. Yaani wazalendo muwe macho, maana mambo iko inaenda inachanga msidi Kivu. Yaani mufanye angalisho, musije mukajichange na watu wanaotoka ng'ambo ya Bukavu. Fetantasio, watu ambao wanatoka Bukavu. Kama kuna watu ambao wanataka kupigania Bukavu wanatoka Bukavu, wafungue moto yao hapa hapa Bukavu, wazalendo watakuya kuwasaidia. Lakini kama kunatoka watu hapa Bukavu waseme wanawakuta kule kwenye muko, mwende muungane nao, mwanze kwanza muwapige fimbo, batasema kwenye banatoka gisi biko, musiwaone vile, mwambie kusudi tuyue kile ambacho munaleta muroho zenu. Inabidi kabisa kwanza tupige fimbo na muue amo wawili pale, mtajua kama aba banakuya mukitu gani. Ile ninaisema kabisa. Sababu gani ninasema vile? Sababu kuna watu ambao wanavaa kabisa mavazi ya kondoo na wao ni mbwa mwitu. Wanavaa mavazi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu, nao wanataka kuja kuchanganikisha jeshi la wazalendo. Yaani wanataka wajiingize muwazawaza, wakuwe na pana rapport ama wapane mainformation a travers kule kujiingiza kwao.
Wandugu wapendwa, kuna wale wengine wakongomani ambao wanafanya video, wanafanya maimage za kuonesha mahali ambapo wazalendo wako wanapita, kama vile huyu ambaye alikuwa anafanya image akijificha kwenye kibambazi cha wese wakati wazalendo wako wanapita, naye anatie iko na waogopa. Ule mara moja ni adui, ule mara moja ni umoja kwa wale wa M23. Na video kama ile ukiiona usiitie, maana ile video itakuwa ya adui zaidi sana. Video nzuri ambayo inafaa ni ile ambayo unaona sasa wako wanaingia na wengine wanaonesha kabisa na hawana woga yao, sababu ni ndugu zao. Wandugu wapendwa, ninawaambia ya kwamba mambo iko mzuri kabisa kuuwanja wa mapambano huko katika mtaa wa Walungu. Nikwambie kama wazalendo wanaendelea kabisa kukaba. Huyu ni kamanda Maeshe, anaendelea kukaba kabisa. Walungu inaendelea kukabwa kabisa vizuri sana. Yale marimere ambao mko mnasikia seme oh, biko Kilugutu, biko wapi Bongo, hawajafika Kilugutu. Walitaka kuingia, yani walikuwa juu ya Tubimbi. Sasa ilikuwa ni Watwirwaneho, haikukuwa ni M23 ambayo inatoka Bukavu, hapana. Ilikuwa ni ile Twirwaneho na Red Tabara ambao walikimbizwa kule Minembwe, wakakuya huku ngambo ya Kilugutu. Wanataka waanze destabilize Mwenga, lakini walipigwa kabisa kiasi kikubwa, na Mungu alisaidia watoto wetu kuwa neutralize wale ambao walishuka walikuya Kilugutu wote waliisha, sababu walikutanana na mzinga wa nyuki, walikutanana na mzinga wa nyuki ambao iliwaanza ikawakula kwanza msura, ikawakula macho, ambao wengine sasa walikuya wakawapiga piga masasi na wote. Kama kila kitu kina nafasi yake na kila kitu kina wakati yake. Wandugu wapendwa, kama vile tunavyowaambia, Bukavu Sud Kivu iko mumikono ya M23, lakini imezungukwa na watoto wa mama Kongo wazalendo, imezungurukwa na waza waza, imezungurukwa na wazashu. Hakuna kwengine ambacho mtakachoona kwa siku kidogo hapa, mtasikia kia mtemakuni hapo Bukavu. Yaani nikwambie kama kwa siku kidogo Bukavu itakuwa récupérée mu mikono ya wa compatriotes wazashu wazalendo. Jana walionyesha demonstration ya kwamba wanaweza na watafika, na hapa sasa wanataka onesha sasa action full, donc ni kusema kuingia sasa kwa ndani. M23 boga inaikamata, wanaanza kusema ya kwamba waliwaua, waliwaona, hawakuwaua na hawakuwaona. Wakati ambapo M23 ilitoka kule Garale na asira ikafika ku station ya hapa ku Place du 24, ikatwala essence ya bure, abakulipa station ya batu, bakajitwalia essence bakayarisha full tank. Nyuma ule pompiste akabambia, "Papa, mbona munipatie franga?" Bakampiga masasi, Bakamupa pa ku station, Bakampiga masasi. Walipiga wengine wawili yulu kidogo hapa ku Lycée Wima, wakawapiga masasi swandi zake banapiga bazalendo, ila wazalendo walikuwa wameenda tayari, walikuwa hawako tena, na walikuwa washabeba gari ya aina ya jeep na mabunduki ambazo zilikuwa pale ku TV. Unaona kama opération ilikuwa ishaenda zamani, ilikuwa ishapita, na kenye walikia kutafuta ni nini? Ni ili kwamba hawa waaskari ambao wako hapa karibu yao hapa ku TV bapate kwanza kia mtemakuni, na kwa kweli waliwaona na wakapata cha mtemakuni. Wazalendo walishuka mpaka ku Eastem, wakafika ku Eastem wakasema hatutapigania mumuji wa Bukavu, wakapanda wakarudia zao polepole pole, tena bonema Sa même attaque bakapanda na bashafanya limbole hapa ku TV. Unaona kama biko nguvu sana, ndugu zangu, tuko na majeshi ya nguvu sana, mais inalomba tu encadrement full, encadrement full. Wengi wanaanza kupagala mavi Foka Mike, lakini Foka Mike ye mwenyewe kwa kinywa chake anasema hawezi na hata uweza kamwe kula rushwa ama kuuzisha nchi yake aliyoyalapia, na anasema hivi, nitakapozisha hii mimi nitakuwa wapi? Nitaenda wapi? Hapa Foka Mike mwenyewe mwenyekiti anasema ya kwamba atapigana mpaka pepo yake ya mwisho itoke, na tunasema tu basi, acha tuangalie mambo jinsi ilivyo. Nakwambia kama hii ngambo ya Uvira bitu bimekatala kabisa, yaani wa M23 walitaka kutoboa waangalie kama wanaweza wakajirudishie mitaa mbalimbali ya huko ngambo za Plaine de la Ruzizi, lakini wapi, barabara imefungwa, yaani ukuta wa wazalendo ni wingi. Na hapa kuna telefone ambayo iliyopiga katika mtaa wa Uvira na inasema ya kwamba inabidi wazalendo watoke munjia waache M23 ipite, lakini wazalendo wanasema kama Mungu aishivyo, hatutatoka mwa hii barabara, mkitaka musitupatie kitu. Hii telefoni ni ya Kinshasa. Hii telefoni ni ya Kinshasa, iliita Uvira, inaita wakuu wa wazalendo Uvira, inawaambia mtoke, mwache njia, acha M23 ipite. Wao wanasema hatutaacha njia. Sasa nani mwenye alipiga hii telefone mu niveau ya Kinshasa? Hii telefone mu niveau ya Kinshasa, nani mwenye alipiga telefone? Inconnu. Sauti ni ya mtu mwenye anajulikana kama vile mkubwa wa jeshi, alafu huko chini wazalendo wanasema atuta. Wengine wanasema hii telefone ni ya Christian Tshiwewe. Ndio vile wengine wanasema aseme hii telefone ilikuwa ya Christian Tshiwewe ambao sauti ni yake na aliyeitiwa kabisa ni mzalendo mkuu ambaye anaongoza. Sipendi kumsema jina kwa ajili ya afya yake, nikisema ya kwamba aliitwa na Christian Tshiwewe, anasema ya kwamba muache njia hawa watu wapite. Wanamwambia mokomanda, kama uko hai, kama hauko hai, uko Kinshasa, she tuko hapa, bamama yetu njo biko banakufa, bababa yetu njo biko banabebwa, wandugu yetu njo wewe uko kule Kinshasa mu mayonnaise yako na mayai tumbi na vimbo nakuwa eh? Never, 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 never. Hatutaweza kuacha nchi yetu, hatutaweza. Goma walituma Jules Tshibangu akufanya kitu. Ule ule Tshiwewe mwenyewe alikuwa anafika hapa akufanya kitu. Chico Tshitambwe akufanya kitu. Nani Pacifique Masunzu hajafanya kitu mpaka hivi hatujue kama waliendaka wapi mu niveau ya Nord Kivu, kama banakuaka kama bakuwake hatujue. Kimya bashacha Nord Kivu vile, Bashakacha Nord Kivu. Sasa Pacifique aliingiaka na masifa ya mingi, anapiga budrone buwili na nju akapotea mpaka sasa hivi. Wakati ambapo Chirimwami alikufa, Tshiwewe akakuya, nani Christian Tshibangu akakuya, tukasema maraba, hii mwili yenye naleta hii sasa ya Bupomba huyu ataweza. Kumbe yeye 2 jours après Goma inakamatiwa. Unaona kama c'est une complicité Ni complicité moya ya nguvu sana iko mu niveau ya FARDC yulu, na hapa kabisa franchement FARDC tulisha ba shiba ile maonesheyo muko munaonesha Kinshasa, si haituambie kitu, hmm? Bile muko munaonesha Kinshasa, oh, marche kama nini marche.